Naitwa Abubakari Luchega, ni meneja wa tawi la shirika la Islamic Help mkoa wa Tanga. Islamic Help ni shirika la kimataifa ambalo limesajiliwa rasmi Tanzania mwaka 2009 na shughuli zetu kubwa ni kwenye maeneo ya afya, elimu, maji, uchumi, lakini pia na ufadhili wa watoto yatima. Nikianza na upande wa afya, tumekuwa tukiunga juhudi za serikali kwenye kuboresha miundombinu ya afya kwa ujenzi, kukarabati, lakini pia na kusaidia vifaa tiba. Mfanowe kwa mkoa huu wa Tanga tuna mradi mkubwa ambao tumefanya katika halmashauri ya wilaya ya Handeni pale Mkata. Tumeingiza karibia bilioni 3 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya pale. Lakini pia tumekuwa tukifanya hivyo baadhi ya maeneo ya wilaya za mkoa huu wa Tanga. Kwenye elimu pia tunafanya katika maeneo mawili, uboreshaji wa miundombinu, lakini pia na ufadhili wa watoto. Na ufadhili huu unaanza kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya chuo kikuu. Lakini tukija kwenye upande wa maji, tumekuwa tukichimba visima vingi hasa maeneo ya vijijini ambapo kuna uhitaji. Kwa hiyo ni zaidi ya visima 300 400 kwa sasa tumefanya katika maeneo tofauti tofauti ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani na baadhi ya maeneo ya Morogoro, Kilombero, Kilosa, lakini na baadhi ya maeneo machache katika mkoa wa Dodoma. Lakini kwenye uchumi pia tuna miradi ya uwezeshaji, japo tunalenga zaidi makundi maalum, haswa walemavu, wajane, lakini kigezo chetu kikubwa ni umaskini ama mazingira magumu, kwa sababu haijalishi mwingine anaweza akawa ni mlemavu lakini akawa huendekana nafuu kidogo kuliko ni yule ambaye hana ulemavu. Kwa hiyo kigezo chetu kikubwa ni mazingira magumu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, tukitoa miradi ya viduka, mbuzi, lakini pia na miradi ya maduka ya cherehani. Lakini pia tunatoa miradi mingine ya bodaboda, tunatoa bodaboda kwa vijana, tunatoa bajaji kwa vijana. Kwa lengo ni namna ambayo tunaweza na sisi tukawa na mguso kwenye maisha ya mtu kumuinua katika hali ya kipato chake cha familia. Watoto ambao wanatembea umbali mrefu sana kuzifikia shule, hasa shule za kata, kwa sababu unavyojua tena kata zetu, kata moja na vijiji vitano, vinne, vitatu, lakini eneo lote ile lina shule moja. Kwa hiyo kuna wazazi ambao wana uwezo wa kuwapangishia watoto vyumba eneo la karibu ya shule, lakini kuna ambao hawana uwezo. Kwa hiyo vijana inabidi alale nyumbani kwa wazazi asubuhi hadi amke saa 11 kwenda shule. Kwa hiyo tumeona hili lina mchango mkubwa kwenye kuzorotesha tuseme ule ufaulu wa vijana. Just imagine mtoto anatembea kila siku kilomita 10, 12 asubuhi na jioni, arudi nyumbani asaidie shughuli za mama na homework, hana muda wa kutosheleza. Kwa hiyo tumefikiria tujaribu kuwashawishi wafadhili, ikiwezekana tuwe na mradi mkubwa wa ujenzi wa mabweni kwenye hizi shule za kata. Tuziite tu ni hostel, lakini iko mifumo ambayo serikali za vijiji na walimu wenyewe wanatengeneza mazingira na wazazi kuchangia japo kidogo, ili binti ama kijana akae hostel aweze kupata muda wa kutosha kuelekeza muda wake kwenye nini, juhudi zake kwenye masomo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho sasa hivi tunakiwaza, namna gani ambavyo tunaweza tukaelekeza nguvu kwenye ujenzi wa mabweni ama hostel kwenye shule za sekondari ili kusudi kumpunguzia kijana ule muda wa kutembea umbali mrefu na changamoto ambazo anakutana nazo njiani, hasa unajua mabinti wengi wao, na umri huu ni umri ambao mabinti hasa wanakutana na changamoto pia ya makuzi. Kwa hiyo inapotokea kijana anatembea hana 200 ya kula mhogo, basi unakuta ni mwepesi wa kuweza kupotea. Kwa hiyo hii ndio ambayo tunaliwaza zaidi kwa sasa hivi. Lakini pia kwenye upande wa elimu ya msingi bado pia kuna maeneo mengi yanahitaji shule, naita shule shikizi, kwa sababu na yenyewe maeneo yale watoto wanasafiri umbali mrefu. Na ikumbuke kwamba umri huu wa elimu ya msingi watoto wanaanza wakiwa na umri mdogo zaidi. Kwa hiyo ni hatari kwa watoto wadogo kutembea umbali mrefu, lakini pia ule uchovu tu wa kawaida. Just imagine wewe kila siku unaamka saa 11. Wewe mtu mzima saa nyingine pia unachoka. Je, kwa mtoto mwisho wa siku utaanza kumchapa mtoto kuona kwamba ni mtoro, lakini mazingira na yenyewe yanachangia mtoto kupata uvivu. Mwisho wa siku unakuta wengi wanaacha shule kiasi kwamba wanakosa ile haki yao ya msingi. Kwa hiyo pia mipango yetu ni namna ambavyo tunaweza tukagusa kila maeneo yenye uhitaji, japo kuweka madarasa kadhaa kama shule shikizi Mtoto aweze kuanzia pale darasa la awali mpaka la pili, la tatu, basi hata baadaye anakuwa kidogo kapevuka kuweza kwenda kujiunga darasa la nne shule mama, ambako kidogo itakuwa kuna umbali, lakini itakuwa tumewasaidia katika mtindo huo. Unajua, mimi bahati nzuri pia nimeishi maisha hayo, nimetoka kijijini, kwa hiyo najua hasa madhila ya umaskini wa Tanzania. Sawa. Na tunaposema labda kaya maskini ama umaskini wa Mtanzania, mimi nadhani wale watu wa vijijini ndio haswa wanaojua umaskini wa Mtanzania ukoje. Yaani mtu wa kijijini ana mahitaji mengi. Mfano wewe kwenye afya, kama mfano hana zahanati kijijini, si ndio? Zahanati inapatikana kijiji cha tatu, labda kilomita 12 15. Mtu huyu anaumwa nyumbani, hana hata shilingi 1,000, lakini kuipata tu huduma pekee inabidi achukue bodaboda imgharimu shilingi 10,000 pekee kwanza kuifikia hiyo huduma yenyewe. Hapo akifika kuna gharama za matibabu na vitu kama hivyo. Lakini kiufupi, jamii hii wengi wao wanategemea zaidi kilimo kama shughuli yao kubwa ya kiuchumi. Kilimo ambacho kwa sasa na chenyewe kimeathirika sehemu kubwa kutokana na mabadiliko ya hali ya nchi. Kwa hiyo unakuta watu wa aina hii muda mwingi hana chakula cha kutosheleza nyumbani, kwa sababu unakuta analima zao moja, labda tuseme mahindi mfano. Akivuna, akitaka mahitaji ya daftari la mtoto kwenye mahindi, akitaka kununua nguo ya mtoto uniform kwenye mahindi. Kwa hiyo anaishi miezi mitatu minne, akamaliza kila kitu, anaanza tena kuhemea. Kwa hiyo mtu wa aina hii unakuta ana yani muda mwingi ni mtu wa mawazo namna ambavyo hii familia inaweza ikaishi. Kwa hiyo nadhani tunaposogeza huduma zile za msingi karibu yake, kuna namna ambavyo tunampa na mwenyewe nafuu. Kwa badala ya kusafiri umbali mrefu kuipata zahanati, anakuta zahanati ipo karibu. Mtoto badala ya kumpangia chumba kijiji cha pili cha tatu, mtoto atakuwa anaishi nyumbani, anaenda shule. Kwa hiyo badala ya kuwaza ana nyumba mbili nyumbani pale wale nini watoto, mtoto ambaye yuko shule naye ale nini, atakachokitafuta ni kwa ajili ya familia ambayo iko sehemu moja. Kwa hiyo uhitaji kwa namna moja ama nyingine ni mkubwa na upo katika nyanja mbalimbali kiujumla wake. Sawa. Yaani kila mmoja ana sababu ya kuianzisha taasisi, kwamba mimi nawaza kuianzisha taasisi, lakini nguvu yangu zaidi nielekee upande fulani. Lakini wote, yote kwa yote, wote tunalenga kumgusa mwananchi ambaye ana mazingira magumu. Kwa hiyo labda wito ni tuelekeze nguvu hasa kwenye yale maeneo ya msingi ambayo yanahitaji, hasa kwenye elimu yao, afya yao, lakini pia tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukawaboreshea uchumi ili kusudi kidogo na wenyewe wapate unafuu wa maisha. Nadhani tuelekeze zaidi nguvu zetu maeneo hayo.
Taasisi hii ya Islamic Help imegawanya watoto hao katika makundi mawili. Kuna watoto ambao wanaishi katika kituo chetu cha watoto yatima, lakini pia kuna watoto ambao tunawasaidia wakitokea majumbani mwao. Na hivyo basi katika upande huu wa watoto ambao wanaishi katika kituo cha watoto yatima tumewagawanya katika makundi mawili pia, kwa maana tuna kituo ambacho kina wasimamia watoto wa kike, lakini tuna kituo ambacho kinasimamia watoto wa kiume. Na kituo hichi ni kituo ambacho kina accommodate watoto 20, kwa maana ya kwamba watoto hawa wanakuwa chini ya usimamizi wa matrons, wanakuwa chini ya usimamizi ya walimu, wanakuwa chini ya usimamizi ya zaidi ya wafanyakazi 10, 15, kuhakikisha kwamba watoto hao wanapata huduma bora katika vituo vyetu.
Huenda ikawa hizo habari zipo kwenye mashirika makampuni mengine, lakini sisi katika shirika hili kama nilivyotamka pale mwanzo, kwamba kazi yetu kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba haki na wajibu wa mwajiri kuelekea kwa wafanyakazi inatendeka, vice versa, haki kutoka kwa wafanyakazi na wajibu kuelekea kwa mwajiri inatendeka, kwa sababu hizi pande mbili hizi zinafanya kazi pamoja bila kutekeleza malengo ya mwajiri kwa maana ya shirika, basi wajibu na haki inakuwa ni shida kupatikana. Lakini vile vile mwajiri anatamani kuona malengo yanafanyikana, yanapatikana. Kwa hiyo haki na wajibu wa mtumishi kuelekea kwa majukumu lazima zipatikane, na hapa ndipo unapokuja kuona sasa tafsiri ya neno haki inazungumziwa katika maslahi, fedha, mishahara, maslahi mengine. Lakini tunashukuru shirika hili kumekuwa na ukaribu wa utekelezaji wa maeneo mawili hayo, kwa maana haki na wajibu kwa pande zote mbili.
Wafanyakazi wanapata mshahara kwa wakati na haki nyingine stahili ambazo wafanyakazi wanazipata kama motivations. Lakini ni shirika ambalo pia linafanya kazi na non-citizen, kwa maana tuna raia wa kigeni, tuna Watanzania katika fani mbalimbali. Shirika hili linazingatia hasa weledi, kwa maana professionalism. Tunaajiri kwa misingi hiyo, kwa yule ambaye anakidhi vigezo, hasa pale ambapo tunatangaza nafasi, ndiye anayepata nafasi ya kuajiriwa. Na niseme tu kwamba hakuna makando kando katika eneo hilo, kwa sababu shughuli zetu zinalenga hasa watu wenye weledi. Kupitilia misingi yetu ya shughuli, mawasiliano yetu, tunazingatia sana elimu na uzoefu. Kwa pengine ndio sababu ya mafanikio ya shirika hili kwa upande mmoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.